Mimi kwanza kijana, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Maboma.
Wewe vipi mdogo wangu kuhusu masomo yako?
Hata sijui maana kama mkataa kulipa ada.
Yaani kaka, lakini anachokifanya sio kizuri kabisa.
Pia mimi nataka kuelewa.
Pole sana mdogo wangu.
Sasa dada, hata sijielewi nifanyeje.
Sawa mdogo wangu, lakini mimi nitajaribu kuongea na kaka, mambo yote yatakaa sawa.
Sawa dada, ongea naye basi. Yaani dada, mimi napenda shule, yaani napenda shule sema tu ndio napata mazoezi.
Hata usijali mdogo wangu, mimi kama akirudi nitaongea naye.
Sawa dada.
Lakini za kushauri mdogo wangu, naomba tu jitahidi na wewe masomo yako shule ili usimwangushe.
Sawa dada.
Vipi mtoto wangu, mbona umekuona hivi?
Hamna kitu mama, nipo tu nimetulia hapa.
Na siku hizi mwanangu, mbona sikuelewi?
Hamna mama, niko sawa.
Najua sijakuzoea mwanangu.
Sasa mimi hujanizoea nini wakati mimi ndo nipo hivi kila siku?
Babu, mimi ndio niliyekuzaa. Mimi najua.
Hamna kitu mama, mimi niko sawa, usijali kuhusu mimi.
Sawa mwanangu, babu mimi ndio niliyekuzaa. Unaona mwanangu, hapa nimekuuliza maswali ukasema mama niko vizuri tu na sasa hivi.
Hapana mama, labda ni homa tu.
Ni homa? Haya. Unajua mwanangu, sasa sikuelewi. Yaani niambie. Kama ukiwa na mimba, yaani nataka uniambie. Yaani nitakupiga. Unajua hilo?
Mama, mimi sina mimba, itakuwa ni homa tu.
Unaniweka mimi mtoto?
Hapana mama.
Mimi
Mimi naongea ukweli mama.
Umeniona mimi ni mtoto?
Mama hapana, sina mimba, ukweli naongea.
Jambo, shikamoo.
Jambo.
Wazima.
Wazima, shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Maza kazi.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Vipi hapa nyumbani unaendelea?
Hatujambo kaka. Sijui ulikotoka.
Huko kwema. Wewe Grace, hebu tuende daftari lako.
Beka.
Haya, mbona kama angalia tena tena. Maziwa zero. Bado umekomaa tu unajisomea.
Kaka, mimi nataka kusoma.
Unataka kusoma maziwa zero? Wewe kila siku ni maziwa, unataka ukate tamaa.
Kaka, siwezi kukata tamaa, naipenda shule.
Unaipenda, unaipenda, unaipenda. Unaipenda shule gani wewe? Na kila siku ni maziwa zero tu ndio maana.
Kaka, acha kumgombeza mdogo wetu.
Nisimgombeza na baba zero.
Hata Kaka, hata kama hiyo sio haki.
Kila siku maziwa zero tu. Sio haki.
Sio haki, lazima apate haki yake ya msingi kaka.
Haki gani unaitaka?
Kaka, ni lazima asome Grace. Kusoma ni haki yake ya msingi.
Mimi nimeshasema na sitaki kurudia tena kurudia. Hakuna cha haki wala nini. Hapa hakuna kusoma.
Hapana kaka, kama ikuolewa nitaolewa mimi.
Mimi mtu mzima hauwezi hata kunizingua siku moja. Yaani nataka uongee ukweli. Yaani unajua utapiga, nitakupiga kweli.
Ni ukweli mama, mimi nakwambia sina mimba.
Hauna mimba?
Eh.
Inatakiwa sasa kesho twende kupimisha zahanati. Unasema ukweli au hausemi? Eh?
Grace hawezi kuolewa.
Ataolewa Grace.
Kwa hiyo kaka, mdogo wangu ndio tumeishia hapa, ataendelea na shule ama vipi?
Nitakwambia ukweli mama.
Niambie.
Mama, kwanza kabisa naomba unisamehe. Nina mimba.
Mwanangu. Kumbe kusumbua kwangu kusomesha, kumbe ndio mazao haya. Mwanangu kweli umeniumiza. Kwa hili mimi nilikuwa natabika nachoma mkaa ili usome.
Mama, naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa lipi?
Tu nisamehe, nimekosea.
Unajua ile huwa umenikosea.
Ndiyo.
Alafu najua na maisha ya hapa ni magumu. Baba yako kwanza alikutelekeza. Tena umemletea tena na mimba. Utaweza kuniambia mwenye mimba ni nani?
Ndiyo.
Nakuuliza, ona kama kwa nini?
Ndiyo, nitakwambia.
Ah, niambie.
Nimeshakataa. Sawa, hamna cha shule, hamna cha kusoma. Hebu kwanza amkeni hapa.
Ila kaka, mimi nataka kusoma.
Amkeni kaandae chakula.
Ndio hapo. Hamna hata vijana mtaani hapa nahubiria neno la Mungu. Vijana wamekalia dhambi sana.
Sawa. Kaandae chakula na kuja naenda kwa dada mara moja na rudi. Sawa.
Kaka, mimi nataka kusoma.
Msinipigie kelele, nikirudi nayachoma.
Siwazi mdogo wangu, yataisha, nitaongea na kaka akirudi.
Sawa dada, ila ninapomuona kaka sidhani kama nitarudi shule.
Huyo ni hasira tu, lakini akikaa sawa mimi nitaongea naye mdogo wangu.
Sawa dada.
Lakini na wewe unajitahidi masomo.
Sawa dada, nitajitahidi.
Basi sawa, mimi nitaongea naye.
Haya.
Twende tukapike.
Mwenye mimba ni Kepae.
Wa wapi?
Nitamwita siku moja aje umuone.
Haya. Unajua mwanangu, yaani umenikosea sana pakubwa. Unajua maisha yenyewe hapa nyumbani najua ni magumu, kama nikauzeuze tu mboga mboga ndio maisha yenyewe tule hapa. Sasa hivi mwanangu nimebeba mimba.
Nisamehe mama.
Hata mwanangu nikusamehe, hakuna hata kitu kinachoendelea kabisa mwanangu. Bado kwanza nimeumia sana, kwanza imenipa mshtuko kwa maisha yale tunayo. Hatujui kuwa mwenye mimba atakubali, na hiyo tena utakuwa mzigo wangu tu, na baba kwanza haeleweki, nimekuza hivi hivi kwa maisha yangu magumu, tena nimebeba mimba. Aisee mwanangu, aisee, yaani wala kwa kweli umeniumiza sana kwa hiyo mwanangu.
Nisamehe tu mama.
Haya, mimi nimeshakusamehe. Hiyo nataka mwenye mimba uje umlete.
Sawa.
Haya mwanangu, hapa hizo hapo vyombo vyote hapo fagie na ndani, sawa? Nikirudi nikute.
Sawa.
Haya mimi.
Ongea na wife hapa bwana.
Halo.
Halo? Hey, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Uko nyumbani kumbe? Wow, sasa
Mm.
nataka tuonane.
Sasa mimi siwezi kutoka.
Kwa nini?
Mama yupo nyumbani.
Ah, baby.
Wewe ni mwanamke hapo, wewe mtu mzima. Hebu fanya mpango tuonane.
Labda kwa baadaye, lakini sio sasa hivi.
Si upo na mama yako tu?
Eh.
Usijali, mimi nije hapa nyumbani.
Ah, usije bana, nitakukuta mtaani.
Saa ngapi?
Uko wapi sasa hivi?
Nipo hapa kijiweni hapa.
Ngoja kidogo nitakuja baadaye.
Na jambo la maana sana, jitahidi baby.
Sawa, hata na mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Sasa harakisha sasa.
Sawa.
Kwa utakuja hapa hapa?
Eh.
Haya, poa.
Haya.
Bye.
Haya, bye.
Huyu baby vipi huyu? Mbona fiki? Subiria vya kutosha sasa na hela.
Ah, Chapai.
Wow.
Vipi jamaa?
Wachoma.
Shwari.
Vipi ove?
Nakuona jamaa, upo kijiweni hapa.
Mimi nipo.
Ndio, Asante, umetulia.
Karibu, karibu tupite.
Hebu ngoja nichukue hii tukae. Nyumbani wa jambo.
Wajambo sasa. Asante kwa kuja. Hivi wanawake waga wana nini jamani?
Wanafanyaje tena wanawake?
Kwenye mahusiano nitoe kabisa, yani masuala ya kupenda penda haya.
Kwanza tatizo nini?
Yaani wewe acha tu, kuna kademo nangu nakapenda kinoma noma. Kona nyingi kananizungusha toka saa 3 kamenikalisha hapa nakasubiria. Sasa hivi saa 6 hii muda wa kula sijala hapa. Kwenye hapo ndani kametulia.
Nishakwambia achana hizo mambo mdogo wangu.
Safi.
Wewe mshikaji.
Umetulia hapo.
Mambo vipi?
Asa fresh. Naona umetulia hapa nini mdogo mtatu. Au sio? Unya mwingi sasa naona umetulia pande hizi. Fresh fresh.
Umepotea.
Ah, wa nipo sema nini? Unajua michongo mimi sijua hapo hapa chini ya jua. Mambo ni mengi yani.
Ah, kwa ila mwanangu wewe uko vizuri.
Umeona?
Wewe uko vizuri.
Ndaona ng'aa hivi hujapendeza.
Unajua nini? Maisha jinsi yanavyoenda. Yaani hivyo hivyo.
Ila kweli.
Sio uaibike mtoto wa kiume.
Kweli kabisa.
Umeona?
Mwanaume lazima ujikubali.
Fresh. Unaona nafikiria wewe maskini yani. Unajua? Wewe kama nini? Saa kama umevaa nini fresh yani.
Ah, kawaida kawaida.
Tena na kitambo hapa.
Ah, kawaida.
Uko vizuri.
Ah, hamna mdogo mdogo.
Kweli.
Kuna mara mimi nimekuuliza mbona umeng'aa hivi hujawahi kupendeza?
Sasa kwa kawaida sana. Sasa unajua sasa umelijali.
Asi tuna vurugu na mapenzi ndugu yangu, wewe watu wazi.
Huyu naye mtoto bado anamsumbua.
Mapenzi?
Eti.
Ah, acha basi.
Ah, hamna huyo mtoto huyu.
Sio kitu ya kutesa. Na mapenzi usawa waishia sana na kuta shida na kutesa.
Ah, kweli. Tatizo ni moja, huyu bado bwana mdogo.
Ah, ni kweli.
Huyu bado bwana mdogo.
Sasa
Aliyewaambia mapenzi yana utoto na ukubwa na
unajua wakati hapa yule mdogo peke yake.
Ndio mdogo huyu.
Sio wote umri wako si tushavuka tayari.
Mapenzi hayana umri.
Ndio anakutesa wewe.
Mapenzi hayana umri mzee.
Hayana umri. Sasa unajuaje kama
Wanaliza watu na ndevu zao, mtu kazeeka.
Ah, bwana hebu achana na hizo. Mimi mapenzi hawezi kuniliza mimi. Hebu sikia, fanya kitu kimoja, hebu tusogee pale. Si unaona hali hapa ilivyo wewe.
Sasa fresh ama noma.
Tusogeeni pale kwanza. Alafu tutazungumza vingi. Ndio hivyo. Yaani mimi mapenzi hamna. Hawezi kunifanyia. Mapenzi hamna wewe.
Ah, ni kweli maana huyu bado ndio kwanza.
Jamani, tuongeeni yani kingine chochote kipite, lakini mimi huwezi kunishauri swala la mapenzi. Mwezi mkanishauri.
Ah, ni kweli kama unasema kweli bwana mdogo.
Watu wanalia,
Ah, hamna bwana.
wanajinyonga.
Sema unalia wewe.
Mimi
Eh, wewe ndio unalia bwana.
Nimezunguka sana vijana wa kuhubiria Injili siwaoni. Ah, kuna vijana hapa niwahubirie Injili.
Nataka kazi jamani, Kuna kazi sehemu
Hata kazi.
Hata huyu hana kazi ndio maana tunakutana mapenzi.
Ni kweli. Unajua uko na kazi mpaka watu kwa na watu.
Vijana.
Hapo umeongea jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina milele.
Wewe blaza kwema?
Kwema, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Karibu.
Nilikuwa napita natafuta vijana ambao naweza nikahubiria neno la Mungu. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
Asipokula afe.
Ni Biblia inasema. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Na nyie vijana naona umri wenu mdogo sana. Inatakiwa mjue Mungu.
Mungu tunamjua bwana, Mungu tunamjua.
Mungu mnamjua?
Wewe tangu
Kwa nini mnakaa vijiweni? Inatakiwa mjue neno la Mungu.
Hebu ngoja. Mchungaji tupe neno.
Nataka niwape neno.
Unajua mpaka hapa sasa hivi nilikuwa bado sijajua kama wewe ni mchungaji. Bora ungejitambulisha tukajua wewe ni mchungaji au unauza Biblia.
Sawa. Naomba nijitambulishe. Mimi kwanza kijana. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Maboma. Sawa? Kanisa yangu iko hapo. Ila sana sana kanisa yangu huwa nafanyia online. Sawa? Ehe. Kwa hapa kidogo
Wale wanaotapeli hela za sadaka mtandaoni.
Hapana. Mimi kanisa yangu ipo online. Ukitaka uione kanisa yangu ipo mtandao ya kijamii, ndio kanisa yangu ilipo.
Na online hapo ni wapi?
Unajua bwana wewe ungesema shida yako. Hebu kwanza sema neno hito ndio.
Vijana, Mimi sijaja hapa kama nina shida. Nimekuja naeneza neno la Mungu.
Nasema Swahili kuuliza sio ujinga.
Ndio.
Wewe mchungaji umetumwa tutembelee mtaani, wewe unatuombea, unatangaza nini?
Neno la Mungu, yani leo usiku nilisoma neno la Mungu. Mungu akanishukia akasema nitembee mtaa kwa mtaa, niangalie vijana ambao hawana kazi, niwahubirie Injili. Hapa nimekuja kuambia neno la Mungu. Sawa? Cha kwanza inatakiwa mfanye kazi. Kama hapa hamna kazi mnayoifanya. Cha pili,
Mchungaji, samahani sana, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Umoja wao tuna kazi hapa. Jua kwa watu gani? Hebu twenda madaku ulionao tujue vizuri maana sikuelewi ujue.
Nimejua hamna kazi kwa sababu mmekaa vijiweni.
Umejua wakati ndio hapa tunapanga mambo ya kazi hapa, ndio watu tunakaa jadili mambo ya kazi. Umejua watu tuna kazi.
Hapana, watu wanaopanga mambo ya kazi wanakaa maofisini. Mimi nimejua hamna kazi kabisa, mmekaa vijiweni. Ndio maana nawasihi mjue sana Mungu.
Basi tupe kazi.
Nataka niwasomee neno la Mungu. Neno lenyewe natoka kwenye kitabu cha Mathayo 16 mpaka 17. Neno la Mungu linasema mwanamke atazaa kwa uchungu.
Mambo ya kuzaa watu na watu na uchungu hapa, watu na watu. Sisi wanawake sisi hapa.
Kuna mwanamke hapa blaza?
Mngenisikiliza, hilo ni neno la Mungu.
Umekosa kuhubiria, kuhubiria.
Mchungaji, Mimi waje nimuulize mchungaji. Kwani mchungaji au una njaa?
Hapana, mimi hapa nimepita niwasomee neno la Mungu. Pia tuna mchango kwa ajili ya kanisa.
Ungesema usema shida na hela basi.
Hapa sema anaomba hela.
Soma uchungu zako uchungu zako sisi hapa.
Hapana.
Haya kweli
Wanawake.
Hapa Tunachangisha mchango wa kanisa ambao kanisa tunajenga ndani.
Tukupe shilingi ngapi ondoka?
Ona. Kanzia mbali, sio ni hela.
Online sijaniambia online ni wapi? Ni wapi online hapo? Mchungaji, online ni wapi? Kwa sababu tunapotoa mchango itakiwa tuje kwenye kanisa. Online hapo ni wapi?
Au na kijiji kipi hicho kitakuwa eti? Kijiji kipi hicho kitakuwa?
Kanisa tunajenga ndani. Hapa tunapitisha mchango kwa ajili ya kujenga kanisa.
Wadau, nafikiri ni sadaka mtu anaondoka.
Jamani, online hapana kijiji.
Kijiji kipi hicho?
Sasa
Shida ni nini? Shida yako ni hela tu.
Hii hapa
Ni sadaka.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Kajengo ndani basi.
Online tunakuja. Ila usahau kutuambia ni wapi.
Lazima mtu alichoonyesha kama hana.
Tapeli hili.
Mtu kama hana lazima atoe jamani.
Sasa unaombea?
Ya, nitaombea. Pia nitawasomea neno la Mungu.
Na mawazo kibao. Hebu naomba uniombee basi kuna demu wangu kanidanganya hapa.
Mchungaji,
Baba, mbariki apate mademu wengi.
Aje sasa hivi. Aje sasa hivi ndo nikupe hela.
Nitakuombea.
Piga maombi. Demu aje hapa.
Pia usiku nikienda mlimani kupiga maombi, hilo ombi litakuwa la kwanza kijana.
Kwa hiyo nikae mpaka uende mlimani ndio aje.
Hapana. Hapa tuna huu ni mchango, tunaomba mchango wa nini? Wa kujenga kanisa ya online.
Mpaka hapo umetudhalilisha, umesema hatuna kazi, tukupe hela sasa ulizike. Wewe si tapeli wa mtaani.
Hebu mpe aende.
Ondoka.
Mchungaji, tunakuomba nenda.
Nakushukuru, neno lako limetosha.
Lakini kabla sijaondoka,
Ndio mchungaji.
nilikuwa napenda niwasomee hapo kwenye kitabu tena cha Zaburi.
Neno limetosha.
Leo tayari amesema Nenda
Neno limetosha.
Nataka yaibuke maji
kanisa.
Haya.
chini yangu.
Mchungaji, wewe nenda tukajenga online.
Mchungaji, tafadhali mshakuelewa ndugu yangu. Naomba utupishe.
Mizimu ya nyumbani kwetu ikiamka hapo utaimudu.
Naomba nisome neno la Mungu kidogo kabla sijaondoka. Lakini kabla sijasoma neno la Mungu, jamani, tusahau kuhusu sadaka.
Hivi sadaka tena?
Bwana, ana njaa bwana, njaa bwana. Sasa bado
Nitawaombea sana usiku. Napata pesa nyingi sana.
Basi hauna change, turudishie hapo afu tukupe sadaka. Maana tumekupa hela nyingi.
Ile mmetoa kwa ajili ya mchango. Ile ni mchango kwa ajili ya kanisa ambao tunajenga online.
Huyu ana njaa bana, afanye aondoke, afanye aondoke hapa.